Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, hasa wanafunzi wenzangu katika marakizi mbalimbali. Nachukua fursa hii kuwaonyesha moja ya application nzuri zaidi za kurekodia audio, hasa wale ambao wako vituoni kwa ajili ya kurekodia mihadhara, khutuba na durus mbalimbali za mashaka zetu, wallahu yahfadhuhum. Application yenyewe ni hapa juu kulia. Juu kabisa kulia imeandikwa Super Voice Recorder. Ni application nzuri sana, inapatikana katika Google Store, japo na Play Store inapatikana, lakini Google Store ndio nzuri zaidi. Una download kupitia Google. Ukisha download, faida ya application hii ni kwamba inaminya kiwango cha matumizi ya MB katika kusambaza fawaidi mbalimbali katika magrupu na mitandao tofauti tofauti, lakini pia inakuwezesha kuweza tofauti na zile recorders nyinginezo. Application hii ya audio ya mathalan ya muhadhara wa saa 1 na dakika 30 unaweza ukarekodi kwa kutumia MB 8 au 7, tofauti na rekoda zingine na kula MB mpaka 100. Lakini pia hutuba unakuta dakika 30, hiyo unaweza ukatumia kwa MB 2.5. Mfano kuna audio moja nilipokea, nilichukua kusikiliza, ina dakika 30 lakini imekula MB kama 14. Sasa huu unakuwa ni mtihani na inakuminyia, inakusababishia kula bando kwa muda mrefu kwa kutumia bando kwa kiwango kikubwa. Lakini application hii unaweza kuminya matumizi ya bando lako na kuweza kusambaza hizo fawaidi tofauti tofauti katika mitandao tofauti tofauti. Application yenyewe baada ya kuwa umesha download kupitia Google Play Store, utaifungua kama ifuatavyo. Utaigusa, itafunguka kama unavyoona. Kisha baada ya hapo utabidi uiseti kwa ajili ya matumizi. Juu kabisa kwenye hizo nukta tatu kulia utabonyeza, itafunguka kama unavyoona. Utabonyeza hapa juu chini ya black hiyo setting, itafunguka kama unavyoona. Utashuka mstari wa pili kutoka chini ambao imeandikwa audio quality, utafungua, itafunguka kama unavyoona. Kisha utaseti kwa kuangalia kiwango cha kurekodi unachokitaka. Utaseti hiyo low quality. Baada ya hapo utabaki juu kabisa kushoto, utabaki tena juu kabisa kushoto, tena juu kushoto. Kisha baada ya hapo itakuwa tayari kwa matumizi. Kurekodi ni kama kawaida, kibata ni chekundu utaminya, inaanza kurekodi kama unavyoona, inahesabu sekunde. Una stop kama kawaida chini kushoto na kuendelea kurekodi. Lakini pia ukitaka kuisave audio baada ya kuwa umesharekodi, utaminya batani nyeusi chini kulia. Utaminya kama ulivyoona hapo, itakuwa ile audio imejisave. Kisha utagusa hii batani ya chini kushoto, hii yenye alama kama ya pyramid, utaigusa kama unavyoona ilivyofunguka. Na ukitaka kusave audio yako hii ambayo tayari tumerekodi na tarehe kama unavyoziona hii hapo ya chini ya pili kutoka juu, utaigusa kama unavyoona imefunguka. Utabonyeza batani ya katikati ambayo inaonyesha umbo la pembe nne na kalamu, utagusa kama unavyoona, kisha utasave jina la audio yako, kisha utabonyeza okay na itakuwa tayari imeshajisave. Ni application nzuri kama nilivyotangulia kusema. Mimi ndugu yenu Abu Sumaiya Mussa Salafi Tabora, nimeona tushare kwa wale ambao wanaijua, lakini wale ambao hawaijui waitumie. Ni application nzuri sana, inaminya matumizi ya bando kwa kiwango kikubwa sana. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan, wafaqani Allahu wa iyyakum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.